As a surveyor, are you in a position to solve a boundary dispute conflict? We have one. Sasa majina ni Njogu Surveyor. I'm a practicing surveyor by profession and a certified mediator. Sasa mfuasi amekuja akaniuliza, kama surveyor, are you in a position to be able to solve a boundary dispute? Sasa what happens, tujue kuna two types of dispute. Kama ni dispute ya general boundaries, the authority, final authority, hata mkipelekana kotini ni land registrar. Alafu kama ni fixed boundaries, the final authority ni licensed surveyor. Tumepatana, ni yeye ataweza kusolve ile dispute. Sasa kwa ground ameniuliza kama mimi surveyor, tukiletea boundary conflict, are we able to solve? Yes. Ujue I'll be able to apply both skills for mediation and the surveying. So what will happen once we meet the two parties, we normally first start with kitu inaitwa shuttle diplomacy. So ile shuttle diplomacy ni where tunapata preliminary meetings with each party at their own location. Tumepatana. So tutapatana na party number 1, tusikie their side of the story, kwa sababu na party number 2 tusikie side of their story. So as a certified mediator, what I know I'll be able to apply on ground is to be able to know the positions. Get me? Once I know the positions of the both parties, ili we are able to highlight their interest. Kwa sababu hizi boundary disputes, they are mostly wanga ni emotional, not scientific ama logical. Tumepatana? Kwa sababu shamba yako kama ni 24 meters na neighbor ni 37 meters, kwa ground hata muende wapi, 24 meters na 34 meters lazima ikuwe hivyo. Under rare cases boundary ndio unakutanga registry index map na ground haziambatani. Na sasa with that huwa kama surveyor tuna adapt what was there. So mimi surveyor siwezi kuja kwa ground wazee waniambie tumecoexist kutoka 1950 mpaka yetu ilikuwa hapa, lakini sasa neighbor moja amehamisha mpaka ikafika hapa. So lazima sasa kama such a place tukikuta ground haiambatani na what is in the register index map, na wazee wa kitambo wanajua kwenye mpaka ilikuwa ni register index map, tunafikanga kwa ground, surveyor anaandika surveyor's report so that the land registrar ana authorize ile zile mipaka ziwekwe ifaavyo. So what happens in this solving boundary dispute, you clearly know watu ambao wanagombana juu ya dispute, shida huanga si ile mpaka, there are other issues, you get me? So as a mediator, I'm a mediator and a surveyor, I'll have to detect their positions, you get me? Using their positions, we'll be able to highlight their interest. Unakutanga neighbor wako tu na uchoyo ama wako na ukorofi, wako na ugomvi ingine yenye sasa tu neighbor moja anaamua ni ili nichokoze huu mwingine, ebu nihamishe mpaka. Tumepatana? So with that, alafu kuna kitu ingine inakuanga class conflict. Unakuta neighbor yako ako na rentals, wewe umejenga homestead. Because by that fact but that oh, huyu neighbor ako a different class na mimi, hiyo sometimes unakutanga tu neighbor moja wakati amepata chance anahamisha. So we are able as mediator to be able to get the interest of the both parties. Once we do that, that is why we'll call them for mediation session. Before the mediation session, we need authority from the local authority. Lazima wakuwa wamenotify chief that siku fulani tumatapata na surveyor fulani na hii ndio tunafanya. So that in case kutakuwa na rango ama nini, local chief kama in case kulingana na the preliminary meetings kwenye tulipatana with individual parties, I'll be able to assess the situation tujue kama tutapatana for the day ya mediation. You get me? So mediation we can select a different location ama tunaweza kwa ground kwa ile shamba. Ile shamba, one thing before boundary conflict is solved, the neighbors as a surveyor have to be notified. Tumepatana? Neighbors apart from hawa wenye wanagombana wawili, the other neighbors have to be notified so that on ground they are either present ama they sent a representative. You get me? So that should we come to any settlement agreement, the neighbors lazima wataweza kusign. So lazima asa, nini, kama ni makampuni sasa lazima utume barua ya that wewe ni appointed authority wa ile kampuni, na should we come to any agreement, you will be able to sign on behalf. Sasa these neighbors, nimekuambia ground jue kama shamba yako ni 24 meters na huyu mwingine ni 37, that is scientific. So the first session.
Kama surveyor nikisolve ile dispute, we'll be able to take them through scientific. Lazima tuwaambie kama barabara kwa register index map inasemanga ni 9. Tumepatana? Na 9 lazima 9 ikwe kwa ground. Lazima pia waelewe vitu zingine waelewe that in solving a boundary conflict, apart from the emotional, there is a scientific. Na kuna scientific evidence ama proof. Kama shamba yako ni 24, ni 24. So that wakielewana hivyo, tuelewane, then waelewe repercussion ya hii boundaries, because kama neighbors coexist in peace, that is something that is very important. Once tumejua hivyo, through the ile tulisema shuttle diplomacy, ile tulifanya preliminary meetings where we met with the individual, as a mediator, I'll be able to know interest yao iko wapi. So once we have interest, we'll be able to the parties themselves will suggest the solutions. You get me? As a mediator, you do not propose to the parties. You get me? But because kuna subject matter, apart from being a mediator, you also a surveyor, you need to take them through the first meeting, the facts on the ground. You get me? So that waelewe, nikipima hii pande kama ni 24, ni 24. Tumepatana? Kama yako ni 37, ni 37. Kama register index map inasema hivyo, iko hivyo. But sasa ndio nimesema lazima sasa vitu kama ground factors za ground lazima zijulikane, kama kuna any historical injustices, kwa sababu kuna place yenye zile map na ground huanga haziambatani. You get me? So sasa as a mediator, they'll propose their suggestion. They'll be able to propose what they would love, and they will be able to exist. And at the end of it, tutasolve ile dispute and it will be a win-win situation. Most of the boundary tukienda kotini will be delayed 3, 4, 4, 4 years. After hivyo utaserviwa na legal charges za koti. Everybody analipa wakili wako. After that, neighbor hasikizani, hakuna that coexistence. You get me? So pia so the best solution mkiwa na land dispute ni first mpate surveyor. Nyinyi wawili, you select one surveyor. You get me? Ama both parties, also both parties can select their surveyors, but the surveyors need to have, apart from the surveying ground, if you find a surveyor with a ground ya mediation, the better they are in solving that conflict. So majina ni Njogu Surveyor. I'm a practicing surveyor and a certified mediator, and this is the way we can amicably solve a dispute without kwenda kotini, without land registrar. CC, the both parties, we come up with a solution na ground implementiwe, na kama ni map ama ni nini, the surveyor has those expertise. Kama ni map inaamendiwa, they'll be able to amend. Kama ni ground venye iko, kama barabara 9 meters, hakunanga science hiyo iko kwa ground, factors na evidence iko kwa ground. Tumepatana? Hakuna tape measure yenye itapima 9 meters ikuiseme ni 7 meters. Kama ni 9 meters, it's 9 meters. So majina ni Njogu Surveyor. This is Land Surveying Civic Education class. Thank you.